Rais Uhuru Kenyatta amewasuta wapinzani wake wanaokejeli uongozi na utendakazi wake, akisema taifa linahitaji suluhu badala ya malumbano. Akizungumza huko Mombasa katika kongamano la walimu wakuu, Rais Kenyatta amekariri kuwa ameweka msingi thabiti wa mtaala wa CBC na kutaka atakayemrithi kuhakikisha kuwa juhudi alizoweka katika sekta hii zinadumishwa, kama anavyotuarifu Francis Mtalaki.
Ni katika kongamano la 45 la walimu wakuu kote nchini linaloendelea Mombasa, ambapo Rais Uhuru Kenyatta aliwasuta wapinzani wake dhidi ya kukosoa kila uamuzi na uongozi wake.
Shida ya siku hizi Kenya hii, kiongozi anajua ku identify problem lakini hana suluhu yake. So akiona kwa gazeti leo, unamuona kwa press conference, oh bei ya mahindi, oh bei ya mafuta. Sasa jameni, unatafuta uongozi, si kwanza utengeneze ile ambayo uko naye. Unaenda kupiga nduru, unapiga nduru, why do you want to be a leader? Si uachie basi wale wanataka kufanya kazi waendelee.
Matamshi haya yakionekana kuwalenga wapinzani wake wa kisiasa ambao wamekuwa wakipinga utekelezaji wa mtaala wa CBC.
Ah, msiniletee bana. This country needs problem solvers, not problem talkers. Kuongea unaongea unaongea pale kwa soko, unalia unalia unalia. Sasa mwananchi anakuangalia anasema, ehe, sasa unataka mimi nifanye namna gani?
Rais aliandamana na waziri wa elimu Profesa George Magoha katika hafla iliyowaleta pamoja walimu wakuu zaidi ya 10,000.
Angalia mabilionea hawa wakina Bill Gates na wengine wali drop out of high school, na leo hii pesa ile wako nazo inashinda pesa ya Kenya tukijumuisha na ya Uganda, ya Tanzania, ya Rwanda, ya Burundi, na mtu hakumaliza high school.
It is upon us now to look at the money given in the sector. How can we reorganize it so that we get more teachers employed to be able to manage the double intake?
This year, we have a budget of 544 billion Kenya shilling. That is 25.9%.
Baada ya kuweka msingi katika mtaala wa CBC, Rais Uhuru Kenyatta amekariri kwamba anataraji kwamba atakayechukua hatamu za uongozi ataendelea kupalilia mtaala huu ili kuhakikisha kwamba ndoto aliyonayo itafikia. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen,